Tuangazie mengine. Viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu rais Kithure Kindiki wamewakashifu viongozi wa upinzani kwa kuendesha siasa zisizo za faida kwa mwananchi na kudai kuwa viongozi wa upinzani wamekuwa wakipanga utekaji nyara feki. Wakizuru eneo bunge la Mwatate, viongozi hao wamewahimiza Wakenya kukumbatia amani na kuwapuuza vinara wa upinzani ambao serikali inadai wanaendesha siasa za ukabila na propaganda kuwa za utekaji nyara. Viongozi hao waliendelea na mpango wa kuwainua kina mama na vijana kiuchumi katika kaunti hiyo ya Taita Taveta.
Sisi zote hatuwezi kukaa kwa mlima. Kuna wale wanakaa kwa mabonde, wengine kwa inji tambarare, wengine kwa misitu, wengine kwa mlima. Hata kule kwetu Western tuko na mlima inaitwa Elgon. Ukiuliza nyinyi mnasema mnataka uongozi, ajenda yenu, sera yenu ni nini? Ruto must go. Ajenda yenu, sera yenu ni nini? One term. Ajenda yenu, sera yenu ni nini? Kasongo. Hiyo haiwezi kuwa ni sera. Sera ni kuambia wananchi Ruto aliteremsha mbolea kutoka 7,000 ikafika 2,500, mimi nitafanya nini nikiingia?
Bado kuna bunduki hazijapatikana. Kuna watu wako na uniform za polisi wanapanga maandamano tena ili watumie zile uniforms na zile bunduki wamepora kufanya mauaji ya Wakenya, waseme ni askari polisi. Ndio tunasema hata tukikashifu askari polisi ambao watakuwa na tabia mbaya, wenye watapiga mtu risasi wamuue bila makosa, pia tuheshimu idara yetu ya polisi, sababu sio polisi wote wabaya.
Tumia pesa yao kufanya fujo. Nyinyi nataka kusikia sauti zenu, washindwe wasishindwe? Tunataka pesa iende empowerment kusaidia kina mama.